Rĩu rĩ, nĩ wega nĩ ũtungata ũrĩa twetirwo nĩ Ngai gũtungata, na mahinda maitũ marakinya,
Ĩĩ. Ĩĩ.
tũrahurũka tũratiga anake na airĩtu magĩtungata.
Ũngĩmera atĩa rĩu?
Ingĩmera mehoke Mwathani na meige wega ũhoro-inĩ ũcio mwega wa Mwathani,
Ĩĩ.
metĩkĩtie atĩ Ngai e mbere na nĩwe ũmetĩte, na nĩgetha maũndũ maritũhe kana mahũthe, matungatĩre Ngai na kĩo, tondũ nĩ marĩkinya hĩndĩ ta ĩrĩa tũrĩ, ĩrĩa tugaga atĩ tũtakahota kũina ona tũkĩendaga, tũtakahota gũthiĩ ona tũkĩendaga, na nĩ ihinda rĩao rĩa gũthiĩ na gũcoka na gũtungata na gũthiũrũrũka, makinyie ciugo cia Jesũ atĩ mũkinyĩrie ona arĩa me nduma-inĩ, makinyĩrwo nĩ ũtheri wa Jesũ, makenagĩre wĩra ũcio mũhetwo nĩ Ngai mũnene na mwega wa gũtungata.
Ĩĩ. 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 Rĩu rĩ, ũtungata-inĩ waku rĩ, nĩ harĩ kaũndũ yani karĩa getagwo inaitwa ni ile challenge inaitwa na jina Kiswahili ile changamoto ĩmwe ũngĩgweta.
Changamoto nĩ nyingĩ. Kwĩ matũra twathire twĩkora andũ mena thayũ mũingĩ mũno na marathikĩrĩria ciugo cia Ngai magwatĩirie.
Ĩĩ.
Tũgĩthiĩ matũra mangĩ tũgĩkora nĩ gũthaitha tũrathaitha andũ, tondũ ngoma nĩ amonetie njĩra ingĩ nyingĩ mũno cia ũrĩu, makĩria ũrĩu na maũndũ ma mehia ma mĩthemba yothe matoĩ kũmamenya, na tũtũmĩtwo tũkameke.
Ĩĩ. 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 Wambĩrĩirie gũtungata mwaka ũrĩkũ?
Ndambĩrĩirie gũtungata mwaka wa 1962 ndĩ mũhunjia ũtathomeire, na ngĩtwo Church Army mwaka wa 63, ngĩthiĩ gũthoma.
Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe.
Ona nĩkuo twamenyanĩire na mũhiki ũyũ wakwa Kĩndũ wa Mai, twathomeire nake kũu.
Nĩakwaria onake nĩakwaria nĩakũheana ĩĩ nĩakũheana ka ushuhuda, nĩakũheana ushuhuda kidogo.
Yeah? Nĩekũheana.
Ĩĩ.
Rĩu rĩ, nĩ ũndũ wa goro mũno
Ĩĩ.
gwĩtwo nĩ Ngai ũtuĩke ndungata yake, na nĩ ũndũ wa ũguo rĩrĩa twĩkuo, kana nĩ maũndũ-inĩ marĩkũ, kana nĩ ũritũ ũrĩkũ, kana nĩ kwaga, kana nĩ kuona, tũtungate Ngai tũgwatĩirie.
Ĩĩ. Ĩĩ. Mwathani arogocwo. Maitũ ndũkĩheane ushuhuda waku wa ũtungata waku na daddy.
Na Ngai.
Wahota kuga kaũndũ karĩa gateithĩtie ũtungata wanyu, wahota kuga kaũndũ karĩa gateithĩtie ũtungata wanyu, uga kaũndũ kana
Gũteithia gũkũ, gũteithia kũ?
Ũtungata wanyu.
Ĩĩ.
Ĩĩ.
Ĩni, tondũ rĩrĩ, kuma rĩrĩa Mwathani anjĩtire rĩ, agĩcoka akĩnengera mũthuri ũyũ rĩ,
Ĩĩ. Ĩĩ.
tũtũire tũtungatĩte nake, na mũno mũno tũtũire tũtungatĩte kanitha ũyũ, na kuma hĩndĩ ĩyo tũtirĩ twatiga kũhoera kanitha ũyũ, ona rĩu tũtokaga nĩ tũhoyaga, tũkahoera Akristiano arĩa mokaga gũkũ kanitha-inĩ ũyũ, nĩgetha mamenyane wega na Mwathani.
Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ.
Na rĩu rĩ, no njĩrire andũ atĩrĩrĩ, atĩ gũkũ thĩ gũtirĩ mũndũ ũgatũra kuo, ona wona ĩiyũrĩte andũ ũguo, gũtirĩ mũndũ ũgatũra kuo.
Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ.
O mũndũ o mũndũ o mũndũ ena mũthenya wake wa kuma gũkũ thĩ.
Ĩĩ.
Nĩ ũndũ ũcio tũikarage twendete Jehova, tũkĩmenyaga atĩ twĩ rũgendo-inĩ.
Ĩĩ. Mam, nĩ njũĩ nĩ ũĩ kũina mũno, kũrĩ hĩndĩ watũinĩire karwĩmbo kega ga kũhunjia, no ũine karwĩmbo kau onakorwo nĩ kĩbungo kĩmwe?
Ĩĩ, karwĩmbo karĩkũ?
Ĩĩ, ta kĩine. Ĩĩ, karĩa watũinĩire hĩndĩ ĩmwe ga kũhunjia.
Rĩu karĩa ingĩina ka Mothers Union rĩ, nĩko ndĩrauga no nyine, keragwo atĩrĩrĩ, Jesũ nĩ mwega ndaroraga andũ ngĩciria aroraga ngoro, ĩrĩa yendete Mwathani akamĩtĩkĩra akamĩhonokia.
Ĩĩ, ona kau no ũine.
Ae, ĩrĩa yendete Mwathani akamĩtĩkĩra akamĩhonokia.
Thank you.
Martha.
Oh, sorry. Nĩguo. Rĩu ũkwenda kuongerera mũtungatĩri Ngara?
Ĩĩ, rĩu ũndũ ingĩenda kuongerera nĩ atĩ Ngai ndarĩ gĩthimo, e kũndũ guothe na arĩ andũ-inĩ othe, itonga na athĩni, ehia na andũ arĩa metĩkĩtie, othe nĩ ake. No nĩ gũkwenda mũndũ aikaire thĩ ĩno egiritanie na wega wa Ngai, na nĩgetha rĩrĩa akoima thĩ akoima e mũndũ mũhonokie nĩ Jesu, ena ũira wa atĩ Jesu nĩ mũhonokia.
Nĩ bishop ũrĩkũ wagwĩkire atĩa wakũigĩrĩire moko?
Ndaigĩrĩirwo moko nĩ bishopu wetagwo Manasseh Kuria, retired, late Manasseh Kuria, na he was my real brother, no nĩwe wanyamũrire. Ĩĩ.
Oh, thank you.
Ĩĩ.
Oh, kũu watungataga ta ũtarĩ ordained, yani warĩ ordinary.
Ĩĩ, kũrĩa ndambĩrĩirie nĩ kũu ndambĩrĩirie ndĩ evangelist, untrained evangelist, kũrĩa Maathai Mau Narok. Ngĩcoka ngĩgĩthiĩ church, ndauma church ya ngĩthiĩ o Kapenguria.
Ĩĩ, nĩkuo watũmirwo.
Ĩĩ, rĩu district ya Kapenguria yothe ndĩmĩthiũke mũico na mũico, nĩ ũndũ nĩ twarĩ na ngari ya miceni yatũtwaraga kũrĩa guothe tũkwenda gũthiĩ kuona andũ. Andũ marĩ hanene mũno na ũhoro, no rĩu ngenaga tondũ ingĩcoka kuo ngakora nĩ mahanire o ta ũrĩa andũ arĩa angĩ mahana.
Nĩmetĩkĩrire Jesũ.
No hĩndĩ ĩyo maikaraga na ngothi, mekĩraga ngothi, no rĩu matherire makĩhana na andũ arĩa angĩ. Na kũrĩa Kapenguria rĩa Njĩrĩga na kũrĩa kũngĩ andũ nĩ mokĩrire na magĩtuĩka Akristiano a hinya mũno. Rĩu kũu nĩ twakĩinagĩra Ngai. Ĩĩ, tũkoiga kĩgoni Yesu pogwe chamel omelo polarua, kĩgoni Yesu pogwe chomelo polarua, yeyete oyelolome pogwe chomelo polarua. Jesu aheanaga maĩ matarĩ gĩthima-inĩ, Jesu aheanaga maĩ na ti maĩ thima. Gĩthiĩ mũciĩ akĩinaga, magĩcoka makĩinaga, ndũthiĩ ũkone, ndũthiĩ ũkanyue maĩ matarĩ ma gĩthima.
Ndũkĩrathime generation ĩrĩa ĩkuo rĩu nĩ ũndũ wa ũtungata, ũkũmera atĩa? Ũmarathimithie kũrĩ Ngai.
Ngai mwega aroiguĩra andũ arĩa ethĩ tha, tondũ nĩ ngũririkana tũgĩtunga tũrĩ andũ ethĩ ũrĩa twarĩ na hinya wa gũthiĩ kũrĩa guothe tũngĩendirwo tũthiĩ. Na rĩu nao mena hinya ũcio biũ wa mwĩrĩ, wa meciria, na mangĩongerera hinya wa ngoro ũhonokio, no mahunjĩrie andũ ũingĩ mũno, tondũ rĩu kwĩna weremano wa gũthiĩ kũu na kũu. Twathiaga magũrũ mairo nyingĩ mũno, atĩ rĩrĩa tuonire baithikiri ningĩ twathiaga baithikiri, o marathiĩ na ngari kũmatwara na ihenya na ihenya kũrĩa marenda gũthiĩ makinyie ndũmĩrĩri.
Ũguo Matingĩgwatia.
Matingĩgwatia makinyie ndũmĩrĩri, makinyie ndũmĩrĩri ya Jesu.
Thank you.
Ĩĩ.
Mchungaji Gad, niĩ ingĩkwĩra nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa ũtungata waku, na Ngai witũ nĩwe ũigĩte rekondi yaku igũrũ, na nĩ wĩkĩte ũrĩa ũngĩhota gwĩka. Rĩu ngwĩciria we no kũigua ũigue wĩna thayũ ũcio wa gũkorwo nĩ wĩkĩte, you have done your best with our maitũ here, mami, mũgagĩteithania wĩra ũcio na ũkahinga. Na rĩu tũkuga nĩ thengiũ mũno, mbica icio ingĩ nĩ gũcoka ciũke twambĩrĩria kĩgongona.
Rĩu nĩ tũragĩkenera tũgĩkinyia tũmĩaka tũu, mĩaka 90.
Ĩĩ, ĩyo ti kĩndũ gĩa gũthaka, nĩ kĩrathimo.
Na rĩu tũkamenya nĩ kĩrathimo kĩa Ngai, tondũ rika ritũ ndirĩithĩrĩtwo, na ningĩ Ngai agatũhe matombo mega, ona kũhota kwaria, ona kũhota kũmũinĩra.
Kũrĩ atungatĩri mwambĩrĩirie nao hĩndĩ ĩyo ũngĩmagweta rĩtwa haha, arĩa mwambanĩrĩirie nao ũtungata?
Hĩndĩ ĩyo twambĩrĩirie rĩ, ta kuma kũrĩa church ya rĩ, twĩna mũndũ ũrĩa watũtongoretie wĩtagwo Captain John Ball.
Twarĩ general secretary rĩ, nĩ twarĩ na arĩa twatungata nao na twathomire nao, Canon Habil Gĩtogo, Joseph Kasio, Rev.Captain Joseph Kasio, Penina, Reverend Penina Sirwanga na angĩ ta acio. Ĩĩ.
Thengiũ mũno ihinda rĩrĩ tũgũkinyia hau tũke nĩ tũkuoya ibada yambĩrĩria tũgũthiĩ hau hangĩ.
Ĩĩ. Ĩĩ. Thank you.
Kama haumwi mahali popote, kwa maana amekufikisha mahali hapa. Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Oh, haleluya, tunasema Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Umetupa uhai, tunasema sote asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Umetuinua, tunasema Yahweh asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Umetubariki, tunasema leo asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
I love you, Jesus, you are my Savior.
I love you, Jesus, you are my Savior.
Oh, I love you, Redeemer, you are my Savior.
I love you, Jesus, you are my Savior.
Oh, I love you, Daddy, you are my Savior.
I love you, Jesus, you are my Savior.
Oh, I love you, Papa, you are my Savior.
I love you, Jesus, you are my Savior.
Enigindako Yesu ayekwanyikiye lero.
Yesu
Enigara kwa oyo kati ayekwamwikirie lero.
Yesu
Enigindako esimba ya Yuda yekwandwangereire segi. Enigindako etatone ayekwanyikirie lero. Oh, hey, hallelujah. Hey, hiyo nimededicate kwa baba yangu. Ile ya Kikisii inasema kwamba atampatia nini Mungu ambaye amemfikisha leo hii? Ni kusema asante.
Mimi naitwa Mchungaji Joseph Kimaniwa Njuguna, natumika hapa kama curate, tukitumika pamoja na Mchungaji Nancy.
Asante sana. Tuko na mchungaji mwingine hapa ambaye sitamtaja jina, nitampa nafasi aweze kujitaja. Karibu.
Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Asante sana mchungaji Nancy, asante sana Bishop. Mimi naitwa Moses Ndongo na ninatoka parish ya St. Mark's JB huko Pipeline. Sababu ya kuja hapa mchungaji Gad, niko katika kikundi cha au katika kikundi chetu cha retired clergy na alitu invite ndio tukaona tuje, sijui wengine wakuja, sijui kwa nini, maana hii tulitangaziwa na nina furaha kuwa hapa. Nasema asante sana. Yesu asifiwe.
Baba yangu Baba, ninakuita Baba, Baba yangu Baba, kweli Baba, nakutegemea Baba, unipiganie mimi, adui wananiwinda, wanataka kunimeza, nakutegemea Baba, unipiganie mimi, adui wananiwinda, wanataka kunimeza.
Tumeambiwa na mchungaji ya kwamba hawa wazazi wetu wamekuwa wa ajabu na wa baraka kwa sababu ya kanisa hili, na wakifikisha miaka kama ile ambayo wamefikisha, wana hadithi nyingi. Nasema wana hadithi nyingi kwa sababu ni wawili sasa, lakini zama zile kila mmoja wao alikuwa kando kando, tofauti na tofauti, mpaka siku ikafika tena wakaunganishwa, na walipokutana basi walizungumzana. Sasa ningetaka kusikia hiyo hadithi siku moja, lakini yetu mimi na Mary G yule ambaye amekaa pale chini, tulikutana kwa kwaya. Kwa hivyo wanakwaya, mnapo muimbia Bwana hapa, msifunge macho na msifunge masikio. Ukisikia sauti ya juu sana, kama wewe ni mvulana na hujaoa, ujiulize hiyo sauti imetoka wapi? Masikio yamesikia, macho umepewa ya kuona, na ukiona basi kama wewe yule ni soprano na wewe ni bass, sasa mjue nyumba yenu imekuwa na kwaya. Ndio sababu tuko na kwaya katika nyumba yetu ya Mary na Gaikia. Bwana asifiwe. Ni miaka nyingi sana, mkitaka ninawaambie muje mnitembelee, tutawaambia. Lakini siku ya leo tumekuja hapa kwa sababu ya furaha na shukurani kama vile tumetoa siku ya leo, na pia kusherehekea miaka ambayo Mungu wetu amewatunukia hawa watumishi wake. Siku ya leo sio siku tu ya kusema ya kwamba walizaliwa, lakini ni siku ambayo ni ya baraka, ambayo inatuonyesha ya kwamba watu walioishi kulingana na mwito walioitwa nao, watu ambao wameishi na kuendeleza maisha yao kama yalivyo mapenzi yake Mungu kwa imani, watu ambao wamemtumikia Mungu kwa miaka ambayo wamemtumikia, wanaweza kujaliwa mengi kuliko yale ambayo wanamuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu wetu anayajua mahitaji ya kila mmoja wao na aliyajua mahitaji ya kila mmoja wao. Nimewajua hawa kwa muda mrefu sana, sijui ni miaka mingapi gani, mpaka tukawa marafiki. Na nilipoona yeye hapaki rangi kwa nywele yake, hata mimi nikasema nikiwa mchungaji, zilipoanza kuingia sitapaka yangu. Unaona namna gani? Alafu kwa hivyo ni Mary G na Mary G mwingine pale wameolewa na watu ambao movie imejaa kisho. Na nikaambiwa na mtu mwingine, usipake hiyo kichwa yako au hiyo nywele yako rangi ati ili iwe nyeusi. Je, na sitaki kusema mnafanya vibaya nyinyi ambao mnapaka, kwa sababu lazima kuwe na sababu, lakini si kwa sababu uliambiwa na daktari. Hakuna mtu ataambiwa na daktari apake nywele yake rangi ile iwe white au iwe black, kwa sababu haiwezi kuwa gonjwa unless sasa iwe mambo ni mengine. Sasa umaridadi huu ambao tumepewa na Mungu na inaitwa ni crown, kwa nini unaiharibu kwa sababu ya rangi? Lakini wewe unaendelea kupaka, endelea. Kama haikuumizi wewe endelea. Tuko pamoja. Bwana asifiwe. Sasa nataka kusema nini? Maneno yale ambayo tumesomewa hapa siku ya leo, Ni kama yaliandikwa kwa sababu ya hawa wazazi wetu ambao wako hapa, ambayo yanasema nini? Wale wamngojao Bwana, inasema nini? Haya, acha niwasomee vile inavyosema. Ati bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Huyu mzee ni mzee kidogo kuliko mimi, lakini vile nimeona anacheza pale, mimi siwezi. Inaonekana ni kama alianza kumfuata Bwana kabla ya mimi kujua vile Bwana aweza kufuatwa. Kwa hivyo yeye hakujiingiza kwa mambo, na ndiyo sababu ana nguvu zile, anaweza kumchezea Bwana wakiwa na mama. Wale wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, ndivyo Biblia inasema. Watapanda juu kwa bawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Na ndio sababu nasema ni kama Bwana Gadi alisoma hapo, au ni kama yeye wakiwa na mama walikuwa wanaandikiwa maneno haya, na walipoyasikia wakati yalipohubiriwa au walipoyasoma, basi wakaanza kufuata maagizo yaliyokuwa mahali pale. Maneno yenyewe yalikuwa yanaandikiwa wana wa Israeli na Isaya, ambao walikuwa katika nchi ya utumwa, watu waliokuwa wamefikiri ya kwamba wamesahaulika na Mungu wao, watu waliokuwa wamefikiri ya kwamba sasa mambo yao, their fate has been sealed, ya kwamba tena hawatasikika na Mungu wao tena wakati wanapoomba. Lakini neno sasa linaletwa na huyu mtu wa Mungu anaitwa Isaia. Sikieni nyinyi wana wa Israeli, ninyi mliokwenda mateka katika nchi fulani na nchi fulani, kumbukeni ya kwamba Mungu wenu hajawasahau. Kama mnamngoja Bwana, Bwana atatenda yaliyo mapenzi yake kwa wakati ulio wake, ili aweze hata kuwarudisha kama ni uzao wenu katika nchi ambayo mlikuwa mmetoka. Na hivyo ndivyo nataka kuweka mkazo siku ya leo. Na siri moja, kama mchungaji alivyosema, siri moja ya kuweza kuwa na nguvu kama zile ambazo Bwana Gadi na mama wako nazo, na zile ambazo hata sisi tungetamani kuwa na nguvu kama zile, zitaweza kupatikana wapi? Bwana asifiwe. Number one ni kumngojea Bwana. Wakati tuko katika ulimwengu huu, kuna shida nyingi sana ambazo zinakutana na miili yetu na mawazo yetu, majirani na wengine ambao sio marafiki zetu, wanatusonga, wanatusonga, wanatusonga mpaka tunaona kama wakati umefika wetu wa kuondoka katika ulimwengu huu. Nataka kukuambia hakuna mtu atakupunguzia hata siku moja uliopewa na Mungu. Bwana asifiwe. Siku zako zote zitahesabiwa na tutasema ulikwenda ukiwa na miaka kiasi fulani, kwa sababu hiyo ndio uliwekewa na Mungu. Na hakuna wakati tutakuongezea hata nukta moja katika ile miaka uliyopewa na Mungu. Tutakupeleka hapa na pale, lakini wakati ukifika, hata ukiwa kwa ile mashini inagonga hivi, ati roho imesimama, wakati wako umefika. So one of the things that we have to learn to do is to wait upon the Lord. Bwana asifiwe. Kumngojea Bwana.
Wakati tunapomngojea Bwana tunafanya nini? Kuna wengine wamesoma hapo wanasema, oh, tumngoje Bwana. Kwa sababu tunataka hiki na kile, lakini na kile, lakini tumngoje Bwana. Wapi? Wanasema tukae nyumbani tu, hatutaenda kulima, hatutaenda kanisani, hatutafanya nini, tunamngoja Bwana pale nyumbani. Wapi? Hautamuona. Enenda ukafanye kazi ambayo umeitiwa na Bwana, kama ni ya kulima, kama ni ya kufundisha, kama ni ya kulea watoto, kama ni ya nini, fanya ile kazi, lakini ujue nyinyi, wewe na Mungu ni watenda kazi pamoja. Tukiwa na Mary Gaikia. Kwa nini kila mahali ninapokuona wewe Bishop ninaona mama? Na mama naye akamjibu akamwambia, ni kwa sababu sisi tulifanywa kuwa mwili mmoja. Kwa hivyo ukiniona umemuona, ukimuona umeniona. Sisi tumeitwa kuwa vielelezo kwa wengine, ili wale wanaojifunza kutoka kwetu nao wakaishi kama vile Mungu anavyotaka. Paulo alisema hivi, be imitators of me as I also am an imitator of Christ. Ni wangapi wengine wetu ambao tutaweza kusema hivyo, ya kwamba tunamuiga Kristo anavyofanya, tuwe kama Kristo yeye mwenyewe. Na maombi yetu ni ya kwamba Mungu atupe nguvu za kuweza kuishi na kufuata vielelezo vyake Yesu Kristo kama vile tunavyosoma katika Injili yake takatifu. Tuwe wana wa Mungu, kwa sababu ndiyo sababu alikuja ili atutafute sisi tuliokuwa tumepotea, ili tuweze kuitwa tena wana wake Mungu. Kwa hivyo God na mama, kuna baraka nyingi sana ambao wako nazo. And I would pray that we try to tap those blessings from our mother and our father in God, ambao wameishi miaka hiyo yote. They have the wealth of experience katika maisha yao, na katika maisha yao utaweza kujifunza na kuishi kama wao, ili tuweze pia nasi kuwa baraka kwa wengine. Miaka yetu imehesabiwa na miaka yetu imejaa mambo ambayo mengine ni mazito, lakini yawe mazito kwa imani, tuna uhakika ya kwamba Mungu atatuvusha upande ule mwingine. Sasa je, mahali umefika wewe na miaka ambayo umepewa na Mungu, sasa tuache kuangalia ya mama na bwana na bwana Gad. Miaka yako wewe, je, unaweza kuwaambia watu nini cha kuweza kuwaelekeza maishani haya ambayo yana shida nyingi sana katika ulimwengu huu? Au ni wakati wale wanaimba one term na mimi ninaimba two terms, two terms, one term, kupingana kila wakati. Na Wakristo ni wengi, 80% of the population ndivyo tunaambiwa are Christians in this country. Lakini kwa nini tuna shida hizo zote? Wengi wamebatizwa lakini hawaendi kanisani. Wengi ni wale ambao walikuwa na ushuhuda lakini sasa wamerudi nyuma, wameshindwa na kumngoja Bwana na wanasema amekaa sana, atarudi lini? Na akirudi siku ya leo sijui watasema nini. Na je, sisi tulio hai tunasema nini juu ya kurudi kwake Yesu Kristo?
Na je, akirudi atasema nini juu yetu atakaokuta tukiwa hai au karibu kuondoka katika ulimwengu huu? Basi maombi yetu ni ya kwamba Mungu atusaidie ili tuweze kujua ya kwamba the physical strength may fail, the emotional strength may fail, the spiritual strength may weaken, but if we wait upon the Lord, whether young or old, when he comes, atasema, njooni muingie mahali pale mlipotengenezewa kutoka wakati ulimwengu ulipoumbwa. Je, utakuwa mmoja wao wewe? Je, nitakuwa mmoja wao? Mungu atusaidie ili tukaweza kuitwa kwa majina. When the saints will be marching in, how I wish that I will be among that number. May the Lord help you. May the Lord help me to be in that number that will enter into eternal life. Na kwa hivyo siku ya leo nataka kusema kwa sababu ya mama na baba hawa ambao wametuita hapa siku ya leo, asante sana kwa huduma ambayo mmemhudumia Bwana pamoja na watu wake, kwa sababu kama sio hivyo hatungekuwa hapa siku ya leo, tungekuwa katika mambo yetu, na kuna wengine wengi ambao uliwahudumia na wengine wamepumzika na wengine wameshindwa kuja hapa siku ya leo, lakini huduma yenyewe uliwahudumia na Mungu atakubariki kwa sababu ya hiyo kazi. Na kazi ulivyofanya na mlioifanya kweli sio ya bure kabisa. Baraka zenu zitakuwa baraka kwa wengi, na wao pia nao tutawaombea wawe baraka kwa wale wengine. Na ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Walianza kuhubiri zamani hizo. Asante Mungu kwa ajili wamehubiri. Asante kwa wale wengi wamewahubiria wakapata wokovu, na wengine wakaenda mbinguni kama wameokoka na wakapata ufalme wa Mungu. Asante kwa afya nzuri Mungu umewapatia kwa huo muda, na wakafanya kazi hata leo wanaendelea kuhubiri. Asante Mungu. Ni wewe Mungu umesema kazi yetu si Paulo akasema kwamba kazi yetu si bure kwa Bwana, na hiyo kazi wamefanya ndio imewafikisha wakati huu wakiwa na afya mzuri, wakiwa wanaweza hata kufika hapo kwa madhabahu. Asante Mungu. Kuna baraka ile umewabarikia iko hapa, kuna watoto wao, na wewe Mungu ulisema utabariki uzao wa tumbo zetu, na umebariki uzao wa hawa wawili. Tuombee hawa Bwana, ni watu wachanga na wana mengi ambao wanataka timiza baadaye. Kama kuna wale hata hawako hapa, wabariki wote, familia ya Gadi na mama, wabariki wote Bwana. Wale hawana kazi wapatie kazi, wale wanasoma waelewe masomo, wale wako college kama iko, na wale wanatafuta namna ya maisha haya, Mungu kawajalie. Twakushukuru Mungu kwa ubali huo. Kutoka 19 ndugu wetu alikuwa Chakiami captain, dada wetu alikuwa Chakiami captain, na mpaka wakati huu umekuwa pamoja nao. Tunajua sisi sote tuko safarini ya kuja kwako Mungu. Miaka ikifika, tunaona miaka yao Bwana ulikubali wafikie wakati huu, wakati wa shukurani, kwamba kwa maisha yao yote pamoja na familia yao umewatendea vizuri. Maisha imebaki Bwana, tuiweka mikononi mwako ili wainue na wapatie ile miaka ungependa kuwaongezea. Hezekia ulimuongezea miaka 15, hata hao ukienda ukipenda kuongezea hata 20 watafikia, maana uwezo na nguvu Bwana ni zako. Kwa hayo machache Mungu na mengi, tumekutanika hapa sisi kuwaletea baraka.
Inueni mikono tuwabariki. Mungu wetu, hii watu wameinua mikono, tukiongozwa na askofu wetu, vika wetu na malelida wetu, tukisema wabarikiwe, wabariki Bwana, waondolee magonjwa ya muda umebaki, ili wakutumikie bila shida yoyote.
Yes.
Tuweka mikononi mwako kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Yale hapa hapa hivi.
Iko sawa, iko sawa tu. Iko sawa. Iko sawa tu. Endelea tu.
Tuendelee.
Yeah.
Baba Askofu, ni neno gani ungetaka kuambia kanisa wakati huu ambao hali iko namna hii ya kisiasa? Kuna neno moja ama mbili naweza kutupatia mawaidha yako?
Ningesema kama kanisa ama kama Wakristo tunatakiwa kusimama wima katika maisha haya, kwa sababu kuna misukasuko ya siasa upande huu na upande huu mwingine. Ninaposema upande huu au ule mwingine, ni kusema kuna upinzani na kuna wale ambao wako kwa serikali, na kila mmoja anajiona ya kwamba anasema yale yaliyo ya kweli.
Ndio. Yes.
Kwa hivyo tungetakiwa sisi tulio Wakristo kumwomba Mungu atupatie roho wa kuweza kutatua yale yaliyo ya ukweli na yale yaliyo ya uongo. Yaliyo ya ukweli tuyafuatilie, ya uongo tuyatupilie mbali. Lakini kila mmoja ajue ya kwamba ana kura yake wakati utakapofika, na yule Roho wa Mtakatifu wa Mungu atuongoze. Ujue kiongozi utakayeweka atakuwa kiongozi kwa miaka 5, na kama utamweka kwa sababu ulikula, basi tumbo yako itakuuma siku moja, kama vile inauma watu wengi sijui wakati fulani. Basi tumuombe Mungu atupe ujasiri wa kusema mimi nimesimamia hapa. Si lazima ujaribu kuwaambia wengine, wewe chukua msimamo wako, ili kanisani tusiwe na mgawanyiko pia, kwa sababu mkianza kusema mimi ni wa mbili au ni wa moja kanisani pale, basi kanisa lile litafuruka. Lakini tukisimama kila mmoja na msimamo wake, hata bila kuwajaribu kuwaleta wengine, basi Mungu atafanya kazi yake.
Asante sana. Asante Baba Askofu. Thank you.
Thank you.
Nimesikia yote. Thank you.
Say something. Say something.
Sasa tumefika hapo mwisho na tunashukuru kwa baba yetu askofu na wengine, na sisi tunaongoza kipindi organization inaitwa UTUGI Charitable Trust, na tunawatumikia watu na njia hiyo kama hiyo, na Mungu awabariki nyote. Asante sana. Thank you.
Mimi nalo jambo lanisumbua akili, ulimwengu umepasuka mahali. Mungu alipanga usiku saa ya kulala, mbona walimwengu mumebadili mipango? Usiku sasa imegeuka mchana, na mchana sasa ni kama usiku jamani. Yeah. Mi nashangaa, yeah. Mimi nalo jambo lanisumbua akili, ulimwengu umepasuka mahali. Mungu alipanga usiku saa ya kulala, mbona walimwengu mumebadili mipango? Usiku sasa imegeuka mchana, na mchana sasa ni kama usiku jamani. Yeah. Mi nashangaa, yeah. Karo za watoto munatafuta usiku, kodi za nyumba muna.
Tumeendelea vizuri kwa kanisa. Hata wakati nakumbuka mimi wakati niliingia kwaya, mzee ndiye alikuja akasema nyumbani, wewe unastahili kuwa kwa kwaya. Na wakati niliingia kwaya, nakumbuka kwaya master Sindimuma wakati huo, kwa sababu nilikuwa mdogo, aliniweka kwa hii kiti ya mbele na nilikuwa naimba hii sauti ya soprano. Na nashukuru Mungu kwa sababu tangu wakati huo nimeona mkono wa Bwana na pia nimeokoka. Yesu ni Mwokozi, na siwezi sahau baba pia na yeye wakati alikuwa na nguvu, hakuna siku alikuwa anataka tumiss kusoma kitabu cha Mungu jioni, na sana sana ni yeye alikuwa anahubiri, lakini wakati tena mzee yuko, mzee anachukua usukani. Kwa hivyo ushuhuda wangu kwao ni kwamba ni wanaogopa Mungu, wametubarikisha kwa Mungu, na pia tumekuwa tukijua uzuri wa Mungu na wokovu na mambo ya kanisa. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Mzee amekuwa reverend kanisani na reverend wapi? Hiyo tuko na tiki, mchungaji reverend. Hakuna hapo tashishi. Mtoto angesema ingine. Na sasa ndio siku iwe. Haikuanza tu na ikawa. Tulikuwa na wenye walikuwa na panga, na nataka tu chairman akuja aseme maneno mawili kama ako karibu. Mr. Peter Lumumba. Alafu tuingie maneno ya gifts. Peter akiongea tu hivi tunaenda gifts. Tunaanza kutoa gifts zetu. Tuwezi kumsahau, amekuwa msaada kwetu hapa. Anatupanga na sisi tunampanga.
Bwana asifiwe. Wakristo wa St. John pamoja na wageni wetu, tumefurahi sana nyinyi kuja kujumuika pamoja nasi ili tusherehekee birthday ya mzee wetu. Mimi kama ningewachiwa nafasi, ningesema mingi sana kwa huyu baba yangu na huyu mama. Huyu mama amekuwa rafiki yangu ambayo mimi ndio ninakosea.
Kwa sauri, kuna siku nilienda kwake tuliongea, na sikio sijui Mungu alipanga mzee asiweko, sijui mzee naye alichelewa wapi. Na sisi tukaongea na mama mpaka ikafika karibu saa 4. Mzee alikuwa hajakuja. Lakini nataka niseme ya kwamba mimi hawa niliwajua kama mchungaji bado iko pale St. Nicholas, na St. John's ilikuwa ni parish moja, St. Nicholas ilikuwa under St. John's Parish. Na mchungaji kwa vile alikuwa warden huko, wakati huo tulikuwa na mchungaji Mohali hapa. Mchungaji nilikuwa ninaona yeye akitoka huko anakuja na anahubiri hapo akiwa kwa program. Kwa hivyo punde si punde, wakati sasa ndugu yake alikuwa anaenda kuwa Archbishop, hiyo ndugu yake Manasseh Kuria ndiye ameniweka mkono hapa St. John. Lakini wakati alikuwa anaenda kuwa sasa kuwa Archbishop, ndio mchungaji akapotea kwa uso yangu kidogo. Lakini kumbe ilikuwa ni mpango ya Mungu, nikamuona wakati sasa alirudi akaretire. Na aliporudi kuretire, sikujua ni kitu gani ambayo iliweka mchungaji Gad pamoja na Mama Mary Gad kuwa rafiki yangu. Walikuwa rafiki yangu, na wakati ilifika hii party hii, aliniambia, Peter, mimi nataka kukuona. Na ndugu yangu Kweyu ambaye alikuwa sister yangu alikuwa nyumbani reserve, na akawa amemwambia mchungaji anataka kanisa wamfanyie birthday. Lakini wakati tulienda kuongea na mchungaji, mchungaji akawa anashindwa vile atafanya. Nikasema, mchungaji, uniwachie nafasi, mzee aliniambia anataka kuniona. Na tulikuwa na matanga kule chini, na mimi nikamuendea, gari ilikuwa imemshinda kutoa reverse, nikaenda kumtolea na nikapata nafasi mzuri. Nikamuuliza, sijui kama umesahau, ulisema unataka kuniona. Akaniambia, Peter, Kweyu yuko wapi? Nikamwambia yuko nyumbani. Peter, mimi nataka munifanyie birthday na nitakuwa na wageni wengi marafiki. Sikujua ni kwa nini mchungaji aliona tu ni mimi. Na mchungaji, asante kwa kunichagua, kwa maana hakuna kazi ningefanya ambayo ingethibitisha urafiki ambayo iko kati yetu na nyinyi. Na nimefurahi sana. Mungu azidi kuwabariki vile mumebariki St. John. Huyu mzee alituambia wakati tulikuwa tunahangaika hapa St. John, tunaangalia ni vitu gani tutalipa. Wakati huo nilikuwa bado kijana, lakini nilikuwa nimeingia kwa Parish Council. Sasa tukisema tutalipa wafanyakazi polepole, mzee alisimama pale kwa pulpit na akasema, mimi ninaona magari mengi kwa hii compound ya St. John. Na vile alisema ndio vile ilitendeka. Kwa hivyo mzee amekuwa wa baraka wa hapa St. John. Nyinyi wageni mkienda, msiende mseme ya kwamba ati watu wa St. John ati hawakuwa hapa. Unajua town iko na mambo mingi sana. Na ndio ndiposa mumeona wengine, kuna Wakristo wengine hawakufika. Lakini ikitakikana mtu ambaye anapendwa kwa hii kanisa hili ni huyu mzee. Bwana huyu mzee anakuwa tu akikutana na wewe, hata sijui anapataga nguvu wapi. Akishika wewe mkono anakusukuma, unasikia hata wewe ndio unataka kutereza. Huyu mzee huyu. Kwa hivyo watu wanampenda. Na mimi nimependa hata nguvu yangu ndugu Kweyu hebu simama. Nikisema Kweyu ndio huyo. Aliniambia, mimi nikamwambia Kweyu, mzee Gada amesema tuone vile tutaorganize party yake. Na huyu mzee pia vile nilimwambia alifurahi. Kwa hivyo tumempenda mzee wetu Gad. Watu wa Gakoi wameenda. Mimi ningependa waende Gakoi wakisema huyu mzee amekuwa kwa mkono ya watu ambao wanampenda. Sitaki kusema mingi, ningesema mingi. Asanteni.
Angesema mengi lakini amesema machache. Na sasa tunataka kwenda kwa gifts, lakini kabla hatujaenda kwa gifts, kuna wale wameretire kama Gad. Nataka tu mtu mmoja natumie dakika 2. Mtu mmoja Reverend ambaye ameretire na atumie dakika 2, alafu tuende kwa gifts. Waseme wakupewa
Na wao tulikuwa neighbors, kwa sababu mnajua zamani tulikaa nyumba za kanisa. Kwa hivyo walikuwa nyumba moja na sisi tulikuwa nyumba ingine. Wakati huo ni wakati tulikuwa na watoto wadogo, kina Njoroge, kina Dorothy, na walikuwa ni watoto. Lakini tunashukuru kwa kazi ambayo tulifanya tukiwa pamoja.
Siku hii ya leo mimi nataka kuongea kama a retired person, kwa sababu my husband alikuwa retired na pia Captain Gad pia wamekuwa retired. Tuko na kikundi ambacho tunaita Retired Clergy Fellowship katika Nakuru Diocese, ambayo tumeanza miaka nyingi, almost more than 20 years ago. Na sisi tulianza kwa sababu tuliona ya kwamba tumekuwa retired. Mimi nilikuwa mwalimu ama retired teacher, na tukikutana na wale walimu ambao tulifundisha na wao, tunaongea mambo ya retirement, si ni kweli? Basi tukaona ya kwamba hata mapasta wakikutana na ni retired hawataongea mambo ya kazi kwa sababu hawako kazini, wako retired. Tukaona ni vizuri tuwe na fellowship ambao ni ya retired clergy. Naona hatukuwa wengi, lakini mmoja aliongea kule ndani, na ninaona pia tuna retired mwingine hapo, na tulikuwa na mwingine pia. Lakini nataka kusema ya kwamba tunashukuru tunapoona Wakristo ya kwamba wanaona kazi iliyofanywa na mchungaji kama Gad. Miaka aliyo nayo ni ya kumshukuru Mungu. Tumekuja kwa sababu ya ibada ya shukrani, si ni kweli? Kwa sababu miaka ya mwanadamu ni ngapi? Ni ngapi? Si ni 70? Si Biblia ndivyo tunasoma? Sasa ukipita 70, sasa unakula nini? Si ni bonus? Sasa tunashukuru Mungu. Mimi ninakaa huko Kabarak, huko ndio Mungu alitupatia mahali ya kuishi, na nilitoka huko kwa sababu nilijua this is a great ni wakati wa maana sana wa kurudishia Mungu shukrani ya kwamba Mungu amefikisha miaka kiasi hii. Tunamshukuru Mungu. Kwa hivyo ningetaka kusema ya kwamba ndugu yetu na dada, mtaenda miaka nyingi, Mungu atawaweka miaka nyingi na awape nguvu, kwa sababu kazi mlioifanya si kama kazi ya utumwa hata kidogo. Sivyo ndivyo Paulo alisema ati wĩra ũrĩa tũrutaga ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Koguo kazi ambayo ndugu yetu amefanya, kama vile watu wa parishi hii mnasema, ni kazi ya baraka nyingi, na tunashukuru kwa baraka hizo, na ndiposa tunakuja kumshukuru Mungu. Na hata ingawa mama amekuwa na shida ya mwili, hiyo ni kawaida ya mwanadamu. Hakuna wakati ati barabara itaenda nywee. Kuna kuanguka, kuna kupanda, kuna kuteremuka, lakini kupanda na kuteremuka iko mkononi mwa Mungu, si ni kweli? Kwa hivyo nataka kusema kwa niaba ya Retired Clergy Fellowship, sisi tunashukuru sana na tutaendelea kuomba ili Mungu aendelee kutupa miaka nyingi, kwa sababu ukipitisha miaka 70 sasa unakula bonus. Hata sisi tulio retire, sisi tunakula bonus sasa, kwa sababu hatufundishi, lakini bado mwisho wa mwezi si unapewa kitu, lakini hukufundisha unakula bonus ya kazi uliyofanya. Hata sasa tunakula bonus ya kazi tuliyofanya kanisani. Kwa hivyo wachungaji mlioko, Mungu awabariki na muendelee kumfanyia Mungu kazi, kwa sababu kazi ya Mungu si kama kazi ya utumwa hata kidogo. Ina baraka nyingi, ina mambo mengi, hata ninyi kukusanyika hivyo.
Tarumbeta Afrika. Kata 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 ikeki kata tuionje kata kata. Tamu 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 keki ni tamu ahe. Tamu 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 keki ni tamu ahe. Oh tamu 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 keki ni tamu ahe. Tamu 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 keki ni tamu ahe. Sweet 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 keki ni sweet ahe. Sweet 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 keki ni sweet ahe. Oh sweet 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 keki ni sweet ahe. Sweet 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 keki ni sweet ahe. Tufurahi sote tukiingoja ahe. Tufurahi sote Tamu keki ni tamu ae. Tamu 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 keki ni tamu ae. Tamu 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 keki ni tamu ae. Keki ni tamu, ni tamu sana. Keki ni tamu, ni tamu sana. Watu wote wanaingoja, watu wote wanaingoja, wamama wote wameza mate, wamama wote wameza mate, hata watoto wanaipenda, watoto wote wanaipenda, hata vijana wanaingoja, hata vijana wanaingoja, wazee wote wanasimaero, wazee wote watabasamu.
Ni mchezo wa meno, hakuna kucheza na miguu, bali ni mchezo wa meno.
Wanaingoja keki kweli. Keki ni tamu kweli, kaikate sote. Tarumbeta Afrika. Yo. I love you. You love me. Oh, I love you. Oh, you love me. Ninakupenda. Unanipenda. Eh, unanipenda. Ninakupenda. Ningwendete. Niunyendete. Ningwendete. Niunyendete. Nakuyanza. Waiyanza. Nakuyanza. Waiyanza. Ningwendete. Niunyendete. Niunyendete. Ningwendete. Aheri. Ihera. Aheri. Ihera. Nakumesea. Unanimesea.
Kĩhumo
Ninapoendelea kuongea, niko na shida ya niko na shida ya koo, kwa hivyo mnaweza kutosikia maneno mengine, lakini kwanza ningetaka kumshukuru Mungu kwa sababu ya baraka zake nyingi sana. Tena nimshukuru kwa sababu ya nyinyi ambao mlikuja, ingawa wengine wameenda, lakini ninashukuru kwa Mungu kuwaleta. Na kuna jambo moja ningetaka niwaeleze ya kwamba mkiona tuko hapa katika ulimwengu huu, hakuna mtu ataishi katika ulimwengu huu. Kila siku ya mtu itafika, hata yangu najua itafika. Na niwaambie ya kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kufa bila Mungu kupenda ama kujua. Sababu kama mtu anaweza kufa bila Mungu kujua, mimi singekuwa uhai. Sasa jambo hilo limeniweka nguvu sana kujua mtu anaweza kufa Mungu akipenda. Maana kuna wakati ninaenda kulala, nafikiria sijui kama kesho nitakuweko. Alafu kulala asubuhi mimi naona mchana umekuja. Kwa hivyo msiogope, kwa sababu hakuna mtu atakufa bila kujua. Na sababu najua hapa kuna watu wa Mothers Union. Nataka kuimba kawimbo kamoja kama Mothers Union, na nikishindwa msinichekelee, maana hata naweza kusahau. Jesu nĩ mwega, ndaroraga andũ ngĩciria aroraga ngoro ĩrĩa yendete Mwathani akamĩtĩkĩra akamĩhonokia. Ae, ĩrĩa yendete Mwathani akamĩtĩkĩra akamĩhonokia. Mothers Union nĩ ngwatanĩro ya aciari a Kristiano na wĩra ũrĩa marutaga. Na wĩra ũrĩa marutaga. Itanamũrwo nduĩke wa Mothers Union, nĩndatetagia mũthuri ndetwo ngathigĩria gĩtĩ. Ae, ndetwo ngathigĩria gĩtĩ. Rĩu rĩ, nĩ mũndũ wendete kũina na ũĩ nyĩmbo nyingĩ, na nĩ ndĩrariganĩrwo nĩ ũndũ wa mwĩrĩ gũikara ũtarĩ mwega. No ningĩ Mothers Union itanamũrwo rĩ, nĩ ndehĩtire mĩhĩtwa ĩtatũ. Wa mbere rĩ, nĩ atĩ kĩhiko nĩ kĩndũ gĩtheru na nĩ kĩndũ gĩa gũtũũra tene na tene. Mũndũ amenyerere kĩhiko gĩake. Na wa kerĩ rĩ, nĩ kũrutaga ciana ciaku ũhoro wa Ngai na gũciruta maathani 10, ũmenye kana nĩ ũrutĩte ciana ciaku maũndũ macio. Na wa gatatũ rĩ, nĩ gũthomaga ibuku rĩa Ngai.
Na kũhoyaga hingo ciothe nĩ ũndũ wa ciana na nĩ ũndũ wa athuri, nĩgetha bũrũri ũke wega. Nĩ mũrona ũrĩa bũrũri ũhana, ona itamwĩrĩte nĩ mũĩ ũrĩa bũrũri ũhana. Ndĩraiguire ndeto ikĩario nyingĩ mũno cia ũrĩa andũ makuĩte, na tondũ iraririo o ũguo na irathira rĩ, niĩ ndinaigua kiugo kĩa Ngai gĩkĩgwetwo hau. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, kaĩ tũgũteithio nũũ tiga tũteithirio nĩ Ngai? Tũrĩ ariganĩre. Ona ithuĩ Akristiano rĩ, tũhana o ta andũ mariganĩirwo. No rĩu rĩ, Ngai atũteithie tũtuĩke andũ a kũhoya na kũririkanaga atĩ thĩna woka gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota gũtũteithia tiga Ngai.
Bwana asifiwe. Kabla si nimamaliza, nikishukuru sana sana. Nataka kusema wakati tulijuana na tulijuana tukisoma, lakini hatukuoana mpaka miaka karibu 10 baadaye. Tukisoma hatukujua anaweza kuwa mke wangu ama nitakuwa, hata kuzungumza mambo ya Injili na wokovu. Lakini baadaye tulikutana, Mungu akatuunga pamoja. Nazungumza kwa ufupi. Tulipooana tukiwa kama msichana na kama tulikuwa na miaka ya kutosha, tulioana tukiwa 35, lakini tukawa na upendo mwingi ambao ilikuwa mwingi kwamba haijaisha mpaka sasa. Tulipokuwa tumeoana, tukiketi namna hii, nilikuwa namuimbia wimbo ama ananiimbia. Kwa Kiingereza tulikuwa tukiimba kawimbo kale, "Are you mine? Is your world? Tell me, darling, are you sure? Will you be fine and good and forever love me true? Will you honor and obey? You promise not to stray. Tell me, darling, are you mine and only mine?" Yes, yes, darling, mine alone, yes, darling. No one else will be between us. You got to be true. Don't worry, dear, have no fear because I'm with you. Hiyo ndio tulikuwa tunaimbiana tukiwa tumeoana. Na nikimaliza nitawaambia mtanisaidia ile ya mwisho tunaimba siku hizi. Basi mimi nataka kushukuru sana. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Anatuongeza miaka. Tulipooana, tukiona ndio tulijua tuko age moja. Tukijaza certificate, hatukuwa tumeulizana hapo mbele. Tukijaza certificate ya marriage ndio miaka ikalingana. Na Mungu ametubariki siku baada ya siku, mwezi baada ya mwaka baada ya mwaka, miaka 10, 20, tumeendelea hivi mpaka Mungu ametufikisha wakati huu. Tunamshukuru Mungu sana. Magonjwa na shida zingine zimetukota, zimekutukuta. Hata kusema kweli, si kwamba hatujagombana, lakini hatujapigana. Nimekupiga? Hatujapigana kabisa, hata kofi ama teke, lakini tunarudi tunazungumza vizuri, tunapatana. Lakini kitu nataka kusema ni asante kwa Mwenyezi Mungu, asante kwa kanisa, kasisi, asante sana kwa mpango. Kasisi, mnajua akiwa pale kama haruhusu mambo inakaa hivyo, ana mamlaka hayo ya kusema hiyo haitafanyika hapa, lakini akitenda inakuwa ni Mungu ako na yeye. Kwa hivyo asante sana mchungaji, hata kumruhusu Askofu angekuja mpaka ameambiwa na huyu mpaka apewe ruhusa na askofu mwingine ndio aje azungumze hapa. Kwa hivyo Reverend ni kama askofu wa parish, ana mamlaka hiyo. Asante. Asante kwa Wakristo wetu, hasa wa kanisa hili, vile tumekuwa na ushirika mwanzo hata mpaka wakati huu. Nilipotaja mambo ya baadhi, wazee walichukua mzigo, wameuchukua, wameuchukua mpaka mwisho. Thank you very much and God bless you. Tuna wageni mliona, ingawa wengine wameenda. Hata hawa Mungu awabariki. Na washukuru sana hata mahali walipo wakisafiri, Mungu awapelekee baraka huko, kwa sababu ya kupendana nao. Kama hao Wakakoe tulikuwa nao ndio tulistaafu hapo, na tulikuwa na urafiki na parish nzima. Walitupenda na tuliwapenda sana, hata sasa wakiwapenda. Huyu ananikumbusha kila mara tukiombea parish kwamba akinituma anasema uambie tunawapenda. Kwa hivyo uko upendo mwingi sana kati yetu na washirika wetu. Nashukuru hata makasisi wenzangu, tuna fellowship, ingawa wote hawako hapo, wengine wako hapa na wake zetu. Na washukuru kwa ushirika ule umetuweka hai, tunasikia tuko mpaka askofu wetu huwa na sisi wakati mwingine kutuletea ushirika. Mungu pia awabariki sana. Na sasa nikimaliza, nataka kusema wimbo ule ile tuliimba tukiwa vijana. Sasa kuna ingine na kwaya wameenda. Kitu gani kitanitenga? Simameni tuimbe hiyo. Na Yesu ni pesa, magonjwa, kitu gani kitanitenga? Kitu hakuna kitu cha kutenga na Yesu. Mko mahali tumefika sasa, hakuna hata ije gani haitatutenga na Yesu Mwokozi wetu. Hata na
Ni furaha kubwa kuwa pahali hapa ambaye nafikiria nilikanyanga hii St. John's Bondeni mwaka wa 1974. Kwa hivyo ni miaka mingi na kukuja kwa ajili ya sherehe ya mchungaji Gadi Karanja na mke wake Dada Mary ni ukumbusho mkubwa, na Bwana asifiwe. Tulihudumu pamoja na hao miaka ile ya kuanzia mwaka wa 77 katika kikundi cha Girls and Boys Brigade. Kwa hivyo wakati ule niliishi hapa Nakuru nikifanya kazi, kwa hivyo ni baraka.